Wetu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Haji Sunday Manara akashawahi kukitukana chombo kikubwa cha taifa hili. Kwa hiyo sio jambo geni kwake, ni kauli zake, na siamini ni nani ambaye anamsupport kwenye vitu vya ajabu hivi. Muda wote anaendelea kutukana sekta muhimu katika taifa letu la Tanzania. Alitukana jeshi la magereza, lakini mwisho wa siku akaomba radhi, jambo likaisha. Lakini Rais Karia huyu huyu alishawahi kumtukana kule Arusha, na mwisho wa siku akaenda akafungiwa, bado akili akaja kwenye siku ya mwananchi akaonekana pia kuja kutambulisha wachezaji. Maana yeye anaona yuko juu ya sheria katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo binafsi wenye mamlaka naomba wamchukulie hatua kubwa za kisheria, huyu mtu aondoke kabisa kwenye mpira. Hatuhitaji kumuona.
Aondoke?
Hatuhitaji kumuona kwenye mpira. Yaani aende mbali kabisa, yaani tusimuone kabisa kwenye mpira. Kama watu wameshawahi kufungiwa maisha, basi na hawa nao aende kufungiwa maisha. Hastahili kwenye mpira kwa sababu anatoa kauli ambayo hazileti maana, hazileti faida. Sasa hivi yeye kashapoteza mwelekeo wake. Kwa hiyo anahitaji kurudisha mwelekeo kupitia majambo kama haya. Yeye kama nani anawaomba viongozi waitishe mkutano? Wewe kama nani unaomba viongozi waitishe mkutano? Wewe huna mamlaka yote sasa. Wewe tulia tu. Sawa? Wewe tulia, kama maisha yashakuwa magumu arudi Uzaramoni kule kwa upande wa kwa mamake, akapewa ugali wa muhogo na mlenda ale kule.
Ni Mzalamo.
Huyo ni Mzalamo upande wa kwa mama. Kwa hiyo akapewa ugali na muhogo kule ale. Naona kashafeli huko, kwa anatafuta kiki kwenye masuala kama haya. Kwa hiyo huwezi kuuziaki mpira wetu. Na wale Karia kuambia kwamba hao wanacheza sinema hajakosea, kwa sababu wewe umeshaambiwa kwamba mechi hakuna soka saa 8. Saa 10 unapeleka gari yako uwanjani kwa mamlaka ya nani? Maana sio kwa juu ya mamlaka. Kwa hiyo kuambia wacheza sinema hajakosea, kwani sijuzi alikuwa kwenye vibao kata. Rais wao aliwapanga wachezaji pale mbele kwenye ukumbi kule. Amesema Beto wakati anaolewa na Aziz Ki. Akasema huyu mzinze huyu nani hawajaoa. Sasa ikaonekana Engineer Hersi. Wakati viongozi wa CAF walikuwa kwenye draw kule ya robo finali, yeye kuwepo. Kwa hiyo ana haki kuambia kwamba wewe ni kwenda kwenye sinema, ni kweli, kwa sababu yeye amewabeba kuwa mabingwa misimu mitatu, lakini pia wamecheza finali kwenye utawala wake kombe la shirikisho. Leo mnamzi yake Karia kwa kigezo gani? Leo amekuja na mabango hapa na wakiimba, sawa, hatuitaki bodi ya ligi, hatumtaki Karia. Huu ni upotofu wa mpira Tanzania. Yaani hii timu ipo kwa ajili ya kuharibu mpira, haipo kwa ajili ya kuendeleza mpira Tanzania. Kama wao wangekuwa na uwezo wa kuendeleza mpira Tanzania, leo huwezi kumtukana Karia au kufanya ucheze finali ya shirikisho. Umecheza robo finali ya Champions League, sawa? Leo umeishia makundi Champions League, Karia hafai. Kwa kigezo gani?
Kauli zake zinawauma sana zile za kusema kwenye misimu hii Young Africans aliyochukua ubingwa amewafeva kwa kiasi kikubwa sana.
Amewabeba kwa sababu sisi tunajua waziri wa michezo wa kipindi kile aliamuru mwaka 2021 kwamba Wizara ya Michezo imeamuru TFF wakae na Yanga waangalie tofauti zao, walikuwa na tofauti gani? Mpira si ulikuwa unacheza uwanjani. Na mwisho wa siku ligi ilivyoanza, kama unakumbuka, Manara kashaenda kule. Wametoa sare na Mbeya City 1-1 Benjamin Mkapa. Asubuhi Manara na Bumbuli wameitisha presi, wameleta dakika za nyongeza zilizoongezwa Simba, penalti iliyopewa Simba, kadi nyekundu waliopewa wachezaji mechi walicheza na Simba. Wewe umecheza na Mbeya City, umetoa sare na Mbeya City. Je, hivyo vitu unavyovileta valini kwenye press? Sisi tukaona ni kitu cha ajabu. Asubuhi wazee wameitisha press kama walivyoitisha msimu huu. Pale pale wakasema kwamba walikubali na serikali na TFF mpira uchezwe. Kwa hiyo na Mbeya City zilipigwa ngumi. Kwa sisi tuliosomea Cuba walikubaliana kwamba wawe mabingwa. Wao wakaona sasa mipango hii ya kuanza kutoa sare inawezekana ubingwa Simba akachukua kwa mara nyingine. Sasa sisi tulikuwa tunajua, kwa hiyo huwezi kuniambia Simba shule ya msingi mbovu lakini sekondari anafanya vizuri. Hicho kitu siwezi kukielewa. Ni ngumu. Mechi ya kimataifa Simba anafanya vizuri na anaishia kule kule robo finali ndani ya misimu yote mitatu anakuwa bingwa. Lakini jiulize yeye yuko bora ndani ya misimu mitatu. Msimu huu yupo kimataifa? Kwa nini asiwepo na wakati ndio bingwa wa Tanzania? Maana yake huyu alikuwa analazimishwa kuwa bingwa kwa sababu ya mipango ya kisiasa ya hapa ndani. Sasa Karia vile vitu kavichoka, zile ziaka kazichoka. Kwa hiyo anaamua kuwajibu kwa vitendo na anaamini kwamba wana taarifa sio wamepeleka barua kasi. Huko kama kweli barua imeenda kasi. Nenda kuahidi mwezi wa Ramadhani huu. Sawa, leo chungu cha 17 kwa 18. Kabla hatujatimishia kwenda kwenye Idi Mosi na Pasaka. Mimi naamini timu ishakuwa ishashushwa daraja. Timu ya hao viamba mkumbo wenye majina mawili duniani, Yanga na Young Africa. Timu na miaka 90 lakini jina lao walijui. Itakuwa ishashuka daraja.
Wanasema wenyewe hawana makosa.
Hawana makosa kwa kigezo gani?
Wanaonewa.
Wameonewa na nani? Hao ambao wanaandama saizi wajiuzuru, kina Almas Kasongo, kina Mguto wajiuzuru. Hao ndio wafanya wao wamebingwa misimu mitatu. Unawalaumu kwa kigezo gani? Sawa, washaona msimu huu sasa umeshakuwa mgumu kwao. Misimu miwili nyuma au mitatu yote, saizi wametuzidi pointi 6 au 7. Saizi ngadu kwa ngadu tofauti pointi 1. Wakiangalia wana mlima wa Tabora, wana mlima na Azam, wana mlima na Simba Sports. Na ndio maana saizi wanataka pointi za mezani. Jiulize hizi pointi za mezani wanazozitaka saizi. Tujiulize, kuna mchezaji wa Simba kapewa kadi tatu za njano alafu kacheza kwenye mchezo uliopita zidi na Coast au na Namungo mpaka wao wadai pointi 3. Maana yake washashindwa uwanjani, wanataka pointi za mezani. Washashindwa. Saizi kazi unaenda kudai nini? TFF mpaka leo hawajatoa ripoti yao kwamba mechi ni tarehe ngapi itachezwa na kitu gani kitaendelea. Hawajatoa lungu lolote, hamna mkeka uliotoka. Wewe unahangaika kwenda kasi unatafuta nini? Yaani kama panya aliyokula sumu anatafuta maji, mara kapanda juu ya dari, kapanda juu ya kitanda, kapanda juu ya meza anatafuta maji ili mradi anywe anusurike asife. Ndio kinachoelekea sasa hizi.
Manara anasema kuwa wamwachie yeye ili swala la kauli za Wallace Karia atashughulika nalo. Haji Manara kama Ana nguvu hivi, kauli zake anajiamini sana.
Sio ana nguvu, yaani hiyo nchi anaiona kama kaiweka kiganjani. Na mimi ndo nasema wenye mamlaka huku kumchukulia hatua. Ile jeshi la magereza sasa ningesikia yule washamweka ndani. Yaani sasa kushamsahau yule, kwa sababu wao haki zao zote za kijamii jeshi la magereza ndio wanatetea. Wewe leo unalitukana jeshi la magereza, jeshi la nchi. Hasa kama anatukana mpaka jeshi la nchi, wewe unamuona wewe uko kawaida? Sawa, huyo ukimwona anatamba kuna sehemu anaitegemea. Sasa hiyo sehemu anaitegemea, mimi nataka Wallace Karia tu kesho nisikie kashampa tamko huyu, kashamfungia maisha. Afai kwenye mpira. Yeye kama nani anawaamrisha viongozi wa Vyamba Mkumbo waitishe mkutano? Wewe mkutano nini?
Mwanachama, huyo mwanachama si
Mwanachama klabu gani? Manara na miaka 43 mpaka sasa tunavyozungumza. Kadumu Simba kama kiongozi miaka 7 na akiwa na kadi ya Simba Sports. Niulize, karudisha kadi ya Simba? Kama wewe ni mshabiki wa Vyamba Mkumbe, kadi ya Simba karudisha?
ndio bado anayo.
Hata kwenye vyama vya siasa umetoka sisi CCM unaenda Chadema, lazima urudishe kadi ndio ukapata kadi nyingine. Wewe muulize karudisha kadi ya Simba? Huyo kashafeli saizi maisha, kaenda kule anajua atapata hela, kaenda kule kafikia kule ufukweni, saizi ana jipya, anaangalia dagaa tu baharini. Samaki wakubwa wote hawaoni. Saizi anaangalia dagaa tu ufukweni. Samaki wakubwa ataona wapi ufukweni? Kwa hiyo kashapoteza dira ya mwelekeo wake wa maisha. Sasa sisi tumwambie tu, huko anapokwenda kwa kuendelea kugusa huko, huyu anaenda kupotea zaidi kwenye mpira. Mimi naamini Karia atamfungia tena.
Atamfungia tena.
Amwachi huyu. Huyu utamsikia maisha.
Tutegemee kuna asili nyingi sana zitafunguka.
Maana kuna mkeka kwanza kwenye jambo lao wa Vyamba Mkumbe, kuna mkeka mkubwa mno. Kama kweli wameenda kule, kile cha Juventus kibibikizesha Turini kinawakumba. Kuna mechi walicheza hapa na ndugu zao hapa, wachezaji 7 wamekaa kwenye benchi, washapata goli 2 walifanya wanaingiza. Ile viashiria vipo kabisa vya kupanga matokeo. Kwa hiyo naamini FIFA sasa tutaibua vitu vingi, tutaibua lile, tutaibua mtu kudhamini timu 8, tutaibua mtu kuruka mageti. Tuangalie kuna kanuni inaruhusu mtu kuruka mageti. Wao wanajifanya wao wanasimamia kanuni. Kila siku sio wanaruka mageti. Sasa kanuni gani inaruhusu kuruka mageti? Kwa hiyo naamini msimu huu ni msimu wao kwa ndamo. Na huu watashuka daraja na waona kabisa. Kama kweli kuna barua imeenda kasi kama taarifa zinavyosema, kama leo zilivyozagaa. Kama kweli naamini Yanga tuko nao kwenye ligi.
Okay, shukrani.
Asante sana.